Mzae, si utulie tu kidogo.
Ni nini mbaya?
Si utulie tu kidogo tuongee mzae.
No, tunaongea kitu gani? Unasikia mimi nachelewa na mkutano? No, I paid school fees, kweli?
Umelipa?
Si nimelipa?
Eh.
Haya, alafu si uko na pocket money?
Niko nayo.
Gari ya kukupeleka shule iko tayari?
Iko.
Ni nini mbaya kijana?
Nataka kuongelesha tu kidogo 30 minutes.
30 minutes. Nachelewa kwa mkutano, naenda kukutafutia pesa. Ukikosa pesa huwezi soma. You know what I mean now? Eh? Kwenda na uweke bidii. I'm not happy with the performance, so go and work hard. This time I want better results. Wacha kunifurishia hiyo mdomo yako. Kwenda usome. Na uende ujitayarishe tu saa hii. Unasikia? Okay, otherwise safe journey, my son.
Mama, habari yako?
Nzuri.
Nataka tuongee kuhusu story ya shule.
Kuhusu nini? Sasa wewe, si maneno ya shule nilikwambia ukaongea na babako na ametoka hapa sasa hivi.
Si ameniambia nikuje kwako nikwambie yako busy.
Ati ako busy. Sasa wewe maneno ya shule ni yapi? Shule uko national school. Shule yenyewe ni nzuri. Hakuna kitu unakosa. Eh? Ni nini kingine unataka tuongee na wewe kuhusu shule? Sasa ona. Wewe unataka usaidiwe, unataka tuongee maneno ya shule. Nikikuongelesha unainamisha uso. Kwanza ondoka. Inuka uende. Maneno ya shule babako akija mtakuja kuongea naye akirudi.
Madam, fahamisha mahakama majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jane Ondiek mheshimiwa.
Bi Jane Ondiek, wewe ni mke nyumbani,
Hapana, mimi ni mfanyi biashara na hujihusisha na biashara ya import na exports.
umeolewa, uko na watoto,
Ndio nimeolewa. Ndio nina mtoto mmoja.
mnaishi wapi?
Tunaishi Kileleshwa mheshimiwa.
Mnaishi Kileleshwa. Tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka huu, wakati ambapo watoto walikuwa wanafungua shule, unaweza kuelezea ni kitu gani ilitokea hapo kwako nyumbani?
Ndio mheshimiwa, nakumbuka.
Ndio,
Tuliamka kama kawaida maana ilikuwa ni siku ya kurudisha watoto shule.
ndio,
Na nina yule kijana wangu ambaye yuko katika kidato cha pili katika shule moja humu nchini.
ndio,
Na ni shule ya bweni. So ilikuwa ni amke ajitayarishe, tujitayarishe ili tuweze kumzindikisha tukiwa na babake tumpeleke pale shuleni.
ndio.
Lakini ikawa kuanzia asubuhi tabia yake ilikuwa haongei na mtu, amejifungia kule katika chumba chake, akiamshwa ameamka amejikokota kwenda kunywa chai.
Hebu fafanua kidogo hapo. Unasema tabia yake ama ni wakati wa kurudi shule?
Si tabia yake kawaida, lakini kila wakati, kwani si kila wakati, wacha niseme kuanzia akiwa form 1 mhula wa pili ndio tabia nilianza kuiona.
Ndio. Mm.
Kila tukikaribia kurudi shule ni kama kijana hataki kurudi shule, anajivuruta kwa nyumba, ukimwongelesha hakuongeleshi, yani inakuwa ni mvutano huyu kijana arudi shule.
Ndio,
Lakini sasa hiyo siku ambayo umetaja ikawa lazima nimlazimishe. Ndio akaenda bafu na akaoga, lakini sasa na mimi nafikiri yuko katika chumba chake anavaa sare zake za shule, maana babake alikuwa ametoka kidogo, alafu ndio aje tumpeleke shuleni.
ndio.
Mimi wakati kama mwendo wa saa 4 naona kijana bado hajatoka. Nikaenda nikambishia kufungua mlango, hayuko ndani ya chumba chake. Mimi nikamtafuta, nikiitana, nikipiga simu, simu inalia katika chumba chake. Mimi nikampigia babake, nikamwambia mimi kijana nimemtafuta kwa nyumba simpati. So ikawa sasa sijui nituulize majirani, tukashindwa kwani amekuwa ameenda wapi, hapatikani. Ndio kidogo kidogo mimi napigiwa simu. Naambiwa kama mimi ndio fulani wa fulani, kama namjua Michael Ondiek, nikamwambia ndio ni kijana yangu. Nikamwambia niharakishe haraka sana niende hospitalini.
Uliambiwa haraka. Kwa nini uliambiwa ende hospitali?
Hey, mheshimiwa. Niliambiwa niende hospitalini kwa sababu kijana wangu alipatikana akitaka kujinyonga.
Alitaka kunyonga, ndio akakimbizwa hospitali.
Akakimbizwa hospitali, kumbe kwetu ukitoka nje ya gate karibu ukienda upande wa kulia kuna mzee anauza makaa, alafu hapo mbele kuna miti. Kumbe kijana alitoka na akaenda, yule mtu wa pale kwetu wa karibu na nyumbani wa makaa akamuona akamfuata. Ndio akampata yule kijana yule huyu Mike akitaka kujinyonga.
Hapo awali wewe kama mzazi mshawahi kujua ni kwa nini? Ushawahi kumuuliza ni kwa nini hataki kurudi shule?
Kusema ule ukweli nishamuuliza, nimemuuliza mbona ikifika wakati wa kurudi shule huwa hautaki kurudi? Akaniambia hapana, si mimi nilikwambia nataka tuongee, mimi sitaki kurudi ile shule.
Na sasa ukisema hutaki kurudi shule na bado uko form 1, alianza ile form 1 second term. Hutaki kurudi shule ni form 1. Sasa ukikataa shule na ni national school unataka kwenda wapi kwingine? Akasema hapana, mimi hiyo shule sitaki na sitaki na sitaki.
Yuko wapi huyo mtoto wenu ambaye alikuwa anataka kujinyonga?
Ndio yule pale.
Mheshimiwa, ni hayo tu kwa ushahidi.
Kijana, una swali kwa huyu shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe mkoro wa mine, nimekuwa nikikuchapiaje kuhusu riba tukae chini tuongee hizo riba za chuo.
Nishakwambia mara nyingi usiniite mokoro.
Wewe ni mkoro jo.
Mkoro ni nini? Unajua fafanua tuelewe ni nini hiyo.
Mheshimiwa, mkoro ni mama.
Si umuite mama, si huyu ni mamako?
Madhe, nimekuwa mara ngapi nikikuchapia kuhusu hii riba ya chuo?
Ushaniambia mara nyingi ndio, na nikakwambia ungojee wakati baba yuko nyumbani ili tuweze kuzungumza hii maneno yako ya shule. Na nishakueleza mara nyingi.
Mheshimiwa, mimi sina swali mengine.
Tunaye shahidi mwingine?
Tunaye shahidi mwingine. Asante sana mama, utarudi kukaa pale.
Asante.
Tunaye shahidi mwingine.
For information, nasimama President of the Republic of Kenya 2032.
Wewe.
Yes.
Haya, majina yako kamili?
Ndio majina ndiye Kinyuka Kota.
Ondieki Nyukakwata, wewe ni wa dini gani?
Ndio. Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Vizuri sana. Haya, utainua hii juu.
Yes. Ndio tainua.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Ondiek Nyokakwata
Mimi Ondiek Nyuka Kota.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakasema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Ondiek.
Lakini kuongea yako iko na shida, ulimi yako ni nzito. Huwezi ongea Kiswahili sanifu kama mimi.
Nani alisema?
Mzee, majina yako
Vile vile naongea na shangaa ni kama mtu hajakaa Nairobi.
kamili unaitwa nani?
Yes, naitwa Gideon Ondieki Nyuka Kwota, but I'm actually the Joshua ambaye atatoa watoto kutoka Misri mpaka Canaan in 2032. Yes.
Na unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Ujenzi ya taifa, mimi ni mwanabiashara mashuhuri.
Na mzee, eleza koti mnamo tarehe 4 ya mwezi huu wa Januari watoto wakifungua shule ilikuwa namna gani?
Yes. Ndio. Hiyo siku hata sitaki kukumbuka. Sababu nikikumbuka hiyo inaharibu mood.
Elezea koti uweze
Sababu imagine niko na mtoto yangu mmoja ambaye nimefanya bidii. Nimetafuta mali, pesa iko. Hii kijana yangu hakuna kitu anakosa. Mike, hakuna kitu anakosa hata moja. Pocket money ninamumwagia. Kama ni kupelekwa shule, anakuwa chopper driven wakati ya kurudi shule. Hakuna kitu kwa shuleni anakosa. And actually he went to one of the best schools, one of the national school ambao kila mtoto anataka kwenda huko.
Ndio.
Imagine, na mimi mwenyewe na support yeye kabisa. Alafu narudi kusikia mtoto kama huyo, nafikiri alianza kutumia njaga.
Jaga ni nini?
Ni bangi.
Ndio.
Naweza kuwa alianza kutumia. Sasa mimi nikirudi kupigiwa na mambiwa mtoto yako ati alikuwa hataki kwenda shule. Nikikaakaa kidogo najaribu kumuongelesha nikamwambia yeye ili kitu utafanya you'll have to go back to the same school. Your daddy hana shule yake. Hiyo shule ndio utaenda. It is the best. Kwa hivyo sasa utatoka huko uende wapi? Sasa baadaye nikirudi kusikia siku ile ilifika hiyo tarehe 4 aliamua aendi.
Akafanya kitu gani?
Si nilirudi kuitwa kwamba alikuwa atoe juu ya mti, alikuwa amejinyonga na ni jamaa alimsaidia mti ya makaa. Yeye ndio alikata hiyo kamba. Hii mtoto yangu angekuwa amekufa.
Na mtoto wako yuko wapi?
Ndio huyo Mike. I don't know hii mtoto ni nini mbaya.
Mzee, kuna wakati wowote wewe kama mzazi ushawahi kukaa na huyu mtoto au umuulize sababu ya kutokutaka kwenda hiyo shule?
Yes.
Kuna wahi kama mzazi?
Tunaongea mara nyingi tunaongea kwa simu because as I told you I'm a very busy man. Alafu what I do is to make sure pesa iko. Na kuna mama yake is very responsible. And ndio mimi nashangaa hii mambo ikitendeka alikuwa wapi? Where was he? Wewe ulikuwa wapi mtoto akifanya hii maneno?
Mzee,
Wacha kuniambia kukuuliza maswali nakaa hivi.
Inaniudhi sana.
Wewe ulikuwa wapi?
mtoto malazi ni jukumu ya watu wawili.
Na huyu kumuuliza tu kidogo namna hiyo, alijirusha kutoka kwa balcony mpaka chini. Akakunja mguu.
Hey! Wacha niseme si wewe ndio ulinivunja? Wewe ngoja kwanza.
Sawa. Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe mzae, mara ngapi nimekuwa nikikushow kama tuchape hii riba ya chuo?
Ati?
Mara ngapi nimekushow kama tuchape hii riba ya chuo?
Unajua yote amesema sijasikia. Uliza.
Mara ngapi nimekuwa nikikwambia kama tubonge hii riba ya chuo?
Riba sijui interest ya shule.
Ongea Kiswahili straight ashike.
Ongeleza, ongea seng ambayo hata wewe mwenyewe utaelewa.
Mara ngapi nimekushow ukaa mtu nikuchapie, lakini wewe unang'ang'ana kunichapia tu kwa tenje.
Kwa tenje, can somebody, wewe mwenyewe unajua tenje ni nini? Kijana, wacha nikwambie, usitumie lugha itafanya ufungwe hapa. Tumia lugha ambayo unaelewa.
Tenje ni nini kijana?
Mheshimiwa Tenje ni simu.
Tenje ni simu.
Alikuwa anakuongelesha kwa simu, mbona ulikuwa humjibu?
Nilikuwa na tukiongea naye kwa simu, nilimwambia somee kwa hiyo shule.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali mheshimiwa.
Tunayo shahidi mwingine?
Kulikuwa na shida kwa hiyo shule.
Kuna swali lingine.
Niko na swali lingine ya mwisho mheshimiwa.
Yes.
Nimekuwa nataka kumuelezea lakini naona uoga kumwambia kwa simu kwa sababu kuna sexual abuse kwa hiyo shule.
Ati, wait, no, wait a minute, wait a minute. Sexual abuse. Wewe wacha unaleta mchezo hapa. Hiyo shule is a national school na tena it is not a mixed school. Hakuna wasichana iko huko. Ni mwalimu ndio na harass we sexually.
Si ni wanaume wa form 4?
Four?
Ati kijana unasema nini?
Sexual abuse na wanafunzi wa form 4.
Four, form four. No.
Wewe unakuwa harasi katika hiyo shule.
Si mimi peke yake, kuna wengine pia.
Wengine wanafanywa no. Mimi nauliza, mimi nakuuliza. Hii mambo ilikuwa inatokea ukiwa wapi? Where were you?
Mwalimu.
Wacha kuniuliza nilikuwa wapi?
Na kijana ushawahi,
We mzee,
Huyu
ngoja kidogo, kijana ushawahi ripoti?
nyamaza.
Hapana.
Kwa nini unakosa kuripoti kwa mkuu wa shule?
sasa
Ukienda kusema anakushikia spoko, anakuambia atakudunga kwa shingo, na ukijaribu kusema atafanya ufukuziwe shule.
Ha?
Nani huyo anakuambia kushikia sport?
Hao wanafunzi.
Ndio sababu nilikuwa nataka muongee na wazazi.
Lakini yeye hataki kunipatia time.
Mzee, unaona wewe hii shida yote ni yako.
sasa
Mtoto anakuambia nataka muongee, ukiwa na mama ampatie mtoto nafasi awaelezee.
na I want to be yes.
Na
Kwa hivyo
Na huyu mama na ulikuwa supposed uniambia mambo kama hiyo.
we mzee, sikia, wacha kulaumu ule mama.
Yes.
We pia ni mzazi.
ni wewe peke yako ama kuna watoto wengine?
Kuna watoto wengine pia.
Kuna wengine wanatendewa hiyo.
Watoto wengine?
Hata kuna mmoja pia alijiua,
Eh?
Ate alijiua.
anaitwa Kevo.
Come here my son. We need to talk.
Wacha kutuambia kama kaa hapo.
Ngoja saa hii mzee, ngoja, ngoja, ngoja.
Kaa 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 kaa.
Ngoja kaa pale.
We mzee, rudi huko.
Kaa pale kwanza.
Ushawahi kucomplain kwa mwalimu?
Kwa mwalimu hapana.
Mbona huja complain?
Toka.
Toka mzee, toka mzee.
Na si ungeniandikia hata kwa message useme you are being sexually molested. Kusema kweli mambo ingine ya
Sasa mtu huonekani nyumbani. Unaenda wapi?
Pande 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 pande.
mtoto yangu.
Mzee, tafadhali toka.
Pande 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 pande.
Umesikia ile mambo mtoto yangu ametendewa?
Haya, kamata hii, kamata hii, twende pande.
Uliwahi kukuta kwamba kuna mtoto tayari amejitia kitanzi
Ndio mheshimiwa, na akaokolewa.
na kaokolewa?
Ndio.
Na huyo mtoto yuko wapi?
Ndio huyo hapa.
Alikuwa ametumia nini kujitia kitanzi?
Alikuwa ametumia kamba.
Kutumia kamba.
Yes.
Kamba ambayo uliona hiyo ambayo alikuwa amejitia kujinyonga.
Yes, ndio hii.
Kama afisa wa polisi, uliwahi kufanya uchunguzi kujua ni kwa nini mtoto alikuwa anataka kujiua?
Mtoto hakuwa anataka kuongea. Alafu wazazi hapana cooperative, hataki kuzungumza kuhusu mtoto. Ndio sasa sisi alishika hii mtoto sababu tayari yeye ni hatari kwa yeye mwenyewe.
Nyatu.
Una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Sanse unilibamba juu ya nini?
Ati?
Unilibamba juu ya nini kwanza?
Mimi anakubamba?
Unilishika juu ya?
Au kukushika sababu yeye alikuwa anataka kujitoa uhai.
Kwa nini ulikata nikueleze?
Ukwe?
Ulikata nikueleze kwa nini?
Wewe hukutaka kumwambia mimi anauliza wewe ananyamaza tu. Mimi akiuliza babako, babako mjeuri, mamako mwenyewe haongei. Hakuna mtu alikuwa anajua sababu wewe anataka kunyonga.
Mheshimiwa, mimi sina swali nyingine.
Tunaye shahidi mwingine.
Tuna shahidi mwingine. Asante sana police officer. Kaa hapo ndani. Kaa.
Ndio.
Majina yako kamili.
Majina yako kamili.
Na mzee, uache wasiwasi. Mbona kwani uko na wasiwasi?
Sina wasiwasi mheshimiwa.
Majina yako kamili?
Majina yako kamili ni Alphonse Makacha Totumakwa.
Alphonse Makacha Totomagoa. Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni wakutundu.
Kutu wewe, wacha hiyo mambo.
Ni matakataka na kutoa hapo kidogo.
Kutundu ni nini sasa?
Kutu ya nini ya Jumapili mheshimiwa.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo.
Haya, kamata hiyo, inua juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Rudia haya maneno nyuma yangu.
Ngoja kwanza, pole pole, utaratibu.
Ngoja kwanza pole pole.
Nitakwambia useme ndio urudie.
Ni kweli.
Mimi Alphonse Makacha Totomagoa.
Mimi Alphonse Makacha Totumakwa.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Vizuri sana.
Sorry sana.
Hiyo si yako.
Mzee, unafanya kazi gani katika ujenzi wa taifa?
Na hapa ya kwamba
Wewe wekelea hapo nani?
oh, huko imeisha.
Imeisha.
Oh, sorry, sorry.
Yeah. Bwana Alphonse, unatoka wapi?
Mimi natoka Katwekera mheshimiwa.
Katwekera. Na kazi unafanyia wapi?
Kazi nafanyia hapa Kileleshwa mheshimiwa.
Kileleshwa. Unaofanya kazi gani?
Kazi nausa nafanya hii kazi ya nini ya nini black cash mheshimiwa. Black cash, nauza black cash. Ndio hiyo mheshimiwa.
Mzee, black gas ni gani?
Black cash ni black colored. Yaani Amanda mheshimiwa.
Mzee, unasema nini?
Makaa. Kwani lazima niseme kila mtu asikie.
Unauza sema.
Nauza makaa mheshimiwa.
Kwani ni aibu?
Unauza hii ni biashara mzee.
Si aibu.
Oh, si haipo.
Si aibu.
Oh.
Mnamo tarehe
Tarehe 4.
4 ya mwezi wa Januari ulikuwa wapi?
Ndio.
Saa 4 saa 5 hivi?
Oh, during that time mheshimiwa, mimi nilikuwa kwa kasi yangu kama kawaida nikiusia wateja mheshimiwa.
Ndio.
Kitoko kitoko, unajua mimi nausia hapo karibu na shule mheshimiwa.
Ndio.
Kitoko kitoko nikaona mtoto anatoka namna hivi akienda. Unajua kuna miti ya masambalao hapo inakuanga watoto wanakulanga masambalao sana mheshimiwa.
Ndio.
Mtoto amebeba kamba anaenda kule kwa nini kwa mti ya masambalao mheshimiwa.
Ndio.
Mimi nikamwangalia tu namwangalia tu huyo mtoto akapanda hiyo miti polepole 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 akafika juu mheshimiwa. Kufika juu akafunga kamba vizuri mheshimiwa. Kitoko kitoko kumwangalia namna hivi akaweka nini shingo namna hivi, akachukua kamba akaweka ndani. Mheshimiwa, mimi kufanya namna hiyo, wache nikanyake parapara haraka haraka mheshimiwa.
Ndio.
Mimi huyo nilitoka kama risasi mheshimiwa.
Ndio.
Nikapanda nikang'oa makucha yangu namna hivi, nikapanda haraka haraka hiyo nini. Unajua mimi ni mnono, hata sikukuwa nakumbuka kama mimi ni mnono mheshimiwa.
Ndio.
Lakini vile nilipanda hiyo miti, nobody can do that mheshimiwa.
Ndio.
Nikaenda nikasaidia huyo kijana, nikamshukisha chini mheshimiwa, nikafungua kamba, nikamweka kwa mkongo, nikashuka naye polepole mheshimiwa.
Hali ya huo mtoto ukienda kwa mti ilikuwa namna gani?
Huyo mtoto alikuwa tayari ameng'oa macho, alafu mtoto amejikocholea na akaenda hata hii kupwa mheshimiwa. Hii kupwa hii ya nikimtoa kwa miti mheshimiwa.
Ukimtoa kwa mti. Huyo mtoto yuko wapi?
Ndio ule mheshimiwa, ndio ule mtoto nilikuwa nimesaidia.
Mzee. Ulai kujua ni kwa nini mtoto alikuwa anataka kujua?
Aliniambilia hapo hivyo wakati alifanyiwa first aid na watu wengine walikuja hapo hivyo mheshimiwa. Akaniambia ati huyu mtoto kuna form 4 wanamuabuse mheshimiwa. Na mimi nasema tu namna hivi ndugu yangu. Na kama hii shule itawaliwa na government, ichukuliwe na ifungwe kabisa, na hii mambo ingine ya hii nini airport sifungwe sote ikiwezekana mheshimiwa, sifungwe kabisa.
Mabodin. Ili hii maneno iweze kila mtu akae na mtoto wake kwa nyumba.
Hii maneno ikwishe kabisa. Exactly. Fungeni.
Kwa mfano kama ni wewe ungesikia mtoto wako amefanywa hivyo, ungefanya nini?
Mimi hata mimi ningejinyonga.
Ala. Sasa wewe pia ukishajinyonga umesawazisha.
Nani utatetea mtoto wako mzee?
Na ni kweli, kweli.
Huyo mtoto ambaye siku hiyo ulimuona, ulimuokoa, mzee yuko wapi?
Nimemuonyesha ndio ule mpale mheshimiwa. Mimi ndio alikuwa na kamba kabisa.
Na alikuwa na kamba.
Hata ndio hii kamba yenyewe ndio hii hapa.
Kamba ndio hiyo. Ya, tumeshimia kwa ushahidi.
Ndio mheshimiwa.
Una swali kwa huyu shahidi?
Sina swali lakini jo nataka kukuombea kwa jaja jo uniliokoa. Nilikuwa niende kwa jaja singekuwa hapa leo.
Kwa chacha. Hakukuwa kwa chacha mheshimiwa.
Anasema anakuombea kwa jaja, si nafikiri ni Mungu.
Ni Mungu.
Oh, si chacha.
Ah, ni jaa.
Anashukuru yani.
Oh, cha. Oh, cha. Yaani chacha, si ndio?
Ya cha nini?
Sina ubaya.
Mzee, kaa chini, asante sana.
Asante ndugu yangu.
Si hapo nakwambia wewe kaa.
Hakuna kiti hapo.
Kaa, kaa, kaa mzee, enda kule.
Mzee unanipeleka.
Nimekwambia mzee, mbona uko na wasiwasi?
Sina wasiwasi mheshimiwa.
Umetoa ushahidi vizuri. Alafu nakwambia ukae chini, unakaa hapo chini.
Mimi hata sijui uko na kielele ya nini. Ni sawa tu mheshimiwa, acha niende basi.
Mzee.
Mimi niko na kelele.
Huyu mtu yako huyu.
We mzee. Mzee, ulifanya vizuri sana kuokoa maisha ya huyu mtoto.
Kamati yako basi.
Wewe.
Mama habari gani?
Na uache kelele hapa kotini tafadhali.
Kama tako ndio. Ndio, habari yenu, habari yenu, sorry.
Wewe mzee,
Wewe unasalimia
Okay, sawa sawa mheshimiwa.
ni nini mbaya na wewe?
Nikuwasalamia tu.
ama nisema utoke uende nje.
Walikuambia wanataka salamu.
Afadhali.
Toka uende nje.
Si ndio hivyo tu, ungesema namna hiyo.
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, imebaki uamuzi wa mahakama.
Kijana, njoo hapa kidogo.
Ndio mheshimiwa.
Wacha wewe mzee, kaa hapo.
We mzee, ni nini na
Mheshimiwa, hii ni tabia ambaye lazima wote, viongozi wote, watu wa dini wote lazima tupigane na hili tabia ambayo watoto kuwa sexual abuse. Na mimi nakubaliana na huyo mzee mheshimiwa ambaye amesema boarding schools ziwe abolished. Tena unasikia mheshimiwa is a national school. Walimu wako wapi? Principal yuko wapi? Vitu kama hivi vinaendelea. Lazima tulinde watoto wetu. Hata kama ni new world order wanasema, lazima mheshimiwa, wazazi wote tukae chini na watoto wetu. Uwe rafiki wa mtoto, umuulize mtoto kama kuna matatizo inaendelea pale shuleni. Imekuwa ni too much mheshimiwa,
unatakiwa
ni makosa makubwa sana. Na ni mtoto anaambia wazazi, can we talk? Wazazi they are busy looking for money, they don't have that time ya kuongea na watoto wao. Mheshimiwa, ningeomba hata hiyo shule ifanye uchunguzi, principal awe summoned, OCS wa hiyo location awe summoned, afanye uchunguzi wajulikane nani hao vijana ambao wana molest wale vijana wengine, na si vijana peke yake, hata wasichana katika boarding school.
koti. Okay, kwa hivi sasa ni mambo ya kusikitisha sana na ya kuhuzunisha, ambapo unapoteza hata labda vijana wale wengine unasikia wamejinyonga uani kwa sababu ya tabia kama hizo. We mzee, sikia nikwambie, huu mtoto akitoka hapa umpeleke counseling.
Ndio. Nikuje tu hapa ndio.
Mheshimiwa, ningepropose kama kwanza angepelekwa, tungechukua huyu mtoto tupeleke hospitali kwanza, alafu counseling
Simama pamoja na counseling na hospitali angaliwe kama kuna kitu chochote kibaya kimetendeka kwake.
Yes.
Wewe mzee,
ya serikali.
Ndio.
chukueni huu kijana, we na mama, mwende mpige ripoti polisi, alafu mpeleke mtoto kwa government nino apimwe.
Ndio. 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 Hospital. Hospital aende apimwe.
Apimwe. Ikiwa kuna madhara yoyote yametokea, mwenye kutenda hicho kitendo naye afanye nini?
Yes. Ndio.
Ashikwe. Katika kila police station kuna desk ambayo ni agenda na mambo ya kushughulikia watoto.
Vile niko nayo.
Mchukuelie ile jambo kwa uzito, na mimi nitalifuatilia.
Fuatilia kabisa.
Nikikuta hamkufanya hivyo, hata nyinyi nitawashtaki.
Hata wakini.
Na pia kitu hata pia ningezidi kusisitiza, hizi boarding school zikiweza kuondolewa ziondolewe kabisa.
Ndio.
Maana hakuna vile boarding school, hakuna mtu ati anaangalia wale watoto usiku. Maana ingekuwa kuna mtu, hii mambo haingeendelea hapo. Na watoto wale wanafanya hizo vitendo pia watafutwe, washikwe na washtakiwe. Mzee, toka mchukue mtoto wako na bibi yako muende.
Kwa mtoto.
Nikuchukulia wapi? Kuja, come here Michael.
Piteni hivi mtokee huko.
Michael, Michael, Michael. My boy.
Sasa unalia na siku zote ulikuwa hutaki kusikiza.
Vile mtoto yangu ni sasa kijana, let me tell you, sijana. Familia, familia. He's my favorite son huyu.
Wewe mzee wewe, hata utani.
Mzee, toka mwende hospitali.
Kesi imekwisha.
Twende, unaharibu wakati wa koti.
Peleka na ofisa hospitali.
Twende tu kijana, pole pole, twende.
Ni mwana wa Leonard. Twende hospitali na usisahau kunipatia AK-47.
Haya, pande hii. Pande hii. Hakuna AK-47 mimi napatia wewe. Wanajua kutumia kwanza?
Unapewa, wewe ni polisi.
Anafikiri hiyo ni kuni.
Nitajifundisha.